Mchezaji wa Azam FC PASCAL MSINDO tunaenda kuzungumza naye hapa, mambo ni mengi kweli kweli. Kwanza Pascal, kabla tujaingia kwenye masuala ya serious sana, utani wako na Fei umeuona hata juzi alivyokuzingua pale kwenye midadei ya timu ya taifa?
Nimeuona.
Eh?
Nimeuona.
Amesema kabisa ndugu yako kwamba wewe kule hujaitwa.
Eh, ni mtani wangu, kwa hiyo hana shida. Amefurahia ndugu yangu.
Kwamba hujaitwa.
Eh.
Kwake ni furaha.
Eh.
Ulipokeaje ile?
Ya, kawaida, sinajua utani. Yaani kuna muda labda anaweza kawa anazungumza tu hivi kwenye media hivi au ili kuchangamsha, lakini sidhani kama ile furaha inaweza ikatoka moyoni.
Kwamba ile furaha kumbe ni ya usoni tu, moyoni hamna kitu.
Eh, aweza akafurahia kitu kama hiko.
Utani wenu watu wengi wanasema ah, jamani hawa ndio wanataniana, lakini sasa jamani hii imezidi mpaka kuvalishana nguo za AI.
Tutapunguza, tumesikia malalamiko, tutapunguza.
Comment za watu unasomaje?
Eh, mimi nasoma sana comment. Eh.
Huwaga zinakugusa kwa namna fulani.
Eh, unajua kuna kitu kiambiwa, unaweza kuona da huyu kweli amezungumza labda kwa lengo la kujenga, hata usipomjibu pale unaona kabisa ah, huyu bwana kweli amesema ukweli. Mimi mtu wa positive sana, sichukulii vitu negative. Yaani kama mtu akinishauri hivi, hata mtu akinifuata DM akinishauri, waga namjibugi vizuri, ila tu usije kwa lengo la ugomvi, si kutukanana. Lakini ukinishauri bwana, hapo na hapo unafanya unakosea, hata wewe mwenyewe ukiangalia unaona kabisa kitu fulani kweli nimezingua, hiki hapa inabidi nikiache. Kwa hiyo mimi nipo hivyo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye unasoma comment na unazifanyia kazi. Hivi Msindo, tofauti ya ligi ya msimu uliopita na msimu huu imekuwa na tofauti gani?
Ligi yetu kila baada ya misimu ligi yetu inazidi kuwa bora na ngumu, kwa sababu timu naamini zinasajili na wanaleta wachezaji wenye quality kubwa sana. Kwa hiyo kuna ugumu ambao unapatikana kwenye ligi na ni jambo zuri kwa sababu hiyo itatusaidia hata tukiwa tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa, kuna competition ambazo tunaweza kucompete nazo kutokana na changamoto ambazo tunazipata kwenye ligi yetu.
Mmecheza michezo 15 kama niko sahihi, 15. Kwenye duru la kwanza michezo 15 unataka kusema hii mechi hii ilitufanya Azam tukalala na viatu. Hii bana hii kweli tulikutana na mpinzani na upinzani ulikuwa mgumu haswa. Mechi ya timu.
Ya, katika mzunguko wa kwanza mimi binafsi sijaona mechi nyepesi kwa sababu pointi zote ambazo tumezipata tumezipata kwa ugumu. Kwa sababu timu zinakuja na wao kwa lengo la kupata pointi tatu. Kwa hiyo timu ikishakuja hivyo kwa lengo la kupata pointi tatu, manake automatically hapo kuna kuwa hamna mchezo mwepesi. Kwa hiyo sisi kama timu tukutana na changamoto kama hiyo, manake huaga tunapambana kwa hali na mali ili tuweze kupata pointi tatu.
Na ile moja ambayo unaikumbuka kweli kweli au hiyo zote 15?
Ni zote, mimi naona ni zote ni ngumu. Mechi zote bado zipo kichwani kwangu, zote ni ngumu kwa sababu kuna mechi tumecheza karibia sita tumeacha pointi.
Inawezekana hizo ndio zikawa ngumu zaidi.
Zote, hata zile tulizoshinda tujashinda kwa wepesi. Mechi kama ya Dodoma tumecheza katika mazingira ambayo sio rafiki, uwanja ulikuwa na maji matope, lakini tumefanikiwa kucheza. Kwa hiyo nayo bado ipo kichwani mwangu. Kwa hiyo mimi naamini michezo yote ambayo tumekutana nayo katika msimu huu ni migumu.
Hivi wewe mechi gani ambayo ulisema nimecheza mechi 15 narudi pale pale, lakini mechi hii niliuwasha kweli kweli, hata mwenyewe ukiangalia zile review zako za mechi unasema hii mechi kweli nilikuwa na kiwango bora.
Kucheza vizuri? Sikumbuki. Sikumbuki. Kwamba yeye nilicheza vizuri,
Unasema hata mwenyewe unasema kweli mechi hii niliuwasha.
Sikumbuki. Kwa kweli sikumbuki. Mechi gani nilicheza? Labda wewe niambie unaona mechi gani nilicheza vizuri.
Nikutajie mimi?
Eh.
Mimi nikutajie?
Eh.
Mechi na Simba.
Ndio nilicheza vizuri.
Eh, wewe ndio uliuwasha kweli kweli.
Hamna, mimi naona sikucheza vizuri sasa.
Kweli?
Eh, ile tunashinda mbili?
Eh.
Hamna, sasa mimi naona sikucheza vizuri.
Basi nitajie wewe uliokuwa unaona kidogo afadhali.
Sikumbuki yani.
Sasa kumbuka, mbona umenikataa? Mniambie
Hiyo nakumbuka hiyo sikucheza vizuri. Yaani ambazo sikucheza vizuri ndo nyingi, mara nyingi waga nazikumbukaga. Yaani natoka kabisa nasema da.
Basi ipi ambayo kucheza vizuri? Uache sasa Simba ambayo nimehitaja mimi.
Nyingine? Nyingine kuna mechi tulicheza na nani? Mechi na Pamba nahisi. Mechi na Pamba. Kwa sababu hali ya hewa mimi kule inani yaani kuna viwanja kama vingapi hali ya hewa yake inakuwa inanisumbua, kwa hiyo inaniwiaga wakati mgumu sana kwenye kucheza. Mechi na Pamba, mechi nyingine sio mechi gani. Kwa hiyo mimi mara nyingi nakumbukaga hizo vitu za negative hizo. Kwa hiyo kucheza vizuri waga naangaliaga sana da hapa matatizo ni nini hapa, kwa hiyo inabidi hapa labda mechi ijayo inabidi nifanye kitu fulani ambacho kwenye mechi iliyopita sijakifanya.
Comment ya wachambuzi maybe, kwa sababu Tanzania tuna wachambuzi na wachambuzi wetu wanawachambua zile ambazo siku labda ukasema huyu mchambuzi jamani, sasa ameichambua lakini amenikwaza, maybe hichi kitu amekizungumza sijakipenda. Yani kwa upande wako au kwa klabu yenu kwa ujumla, ni ipo ishakutokea hiyo?
Vipo, lakini katika vitu ambavyo havinisumbuagi navyo ni hivyo. Sio mtu wa kufuatilia sana maneno ambayo yanazungumzwa. Kwa sababu gani? Ujue kila mtu ana mtu wake ambaye anampenda, ushanifahamu. Na labda kuna baadhi ya waandishi wanaweza kawa labda wanafanya kazi sehemu fulani, ushafahamu. Kwa hiyo anaweza kuzungumza maneno ili labda kukutoa tu wewe mchezoni, au anazungumza maneno kwa sababu labda ana mapenzi tu na mtu fulani. Kwa mimi hiyo huwaga sichukuliagi serious sana, au sio kitu ambacho kinaniumizaga sana. Kikubwa tu ni kitu ambacho mimi nakizingatia ni vile vitu ambavyo mwalimu wangu ananiambia. Kama sijacheza vizuri, manake mwalimu wangu ni mtu wa kwanza ambaye ataniambia, bwana, leo nimekupanga, lakini kitu fulani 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 ambacho nimekwambia ufanye hukufanya, kwa hiyo umezingua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitaniumiza kuliko kitu ambacho anasema mtu wa nje, kwa sababu yule si mtu ambaye ananipanga mimi wala sio mtu ambaye anajua kitu chochote kuhusu mimi. Ni mtu tu ambaye anaangalia. Yaani mimi namchukulia ni kama shabiki tu. Kwa hiyo shabiki anaweza kuzungumza kitu chochote tu.
Hivi wewe ni fullback, si ndio? Nikiambiwa utaje ma fullback wa timu kama zote za ligi kuu, unaweza ukawataja?
Hapana. Sasa muona katika kitu ambacho mimi sina nilio ni kufuatilia mpira. Mpira sifuatilii kabisa.
Nilikutana na mchezaji juzi alinitajia ma fullback wa ligi kuu wote.
Mimi si mpira mimi sifuatilii. Yaani mimi kama nawajua sidhani hata kama watano wanafika.
Nitaje basi unawajua wewe.
Ngoja nianze hawa nisije nikasahau. Laimu, kuna mmoja anaitwa Chonto, Mligo, Kibabage, Mohamed, David Bryson. Nani mwingine? Boka. Mohamed tayari. Kuna Gadieli.
Shasahau.
Wengine mpaka nikumbuke kumbuke sana.
Hivi Tanzania mchezaji gani ambaye anakuvutia sana ukimwangalia, ukimtazama ligi kuu?
Yaani position yoyote?
Position yoyote tu.
Diarra.
Kwa nini? Kwa nini Diarra?
Napenda sana na uchezaji wake. Jamaa ujue ni kipa fulani hivi, ni kipa bora sana. Yaani mimi napenda aina ya makipa kama wale. Ujue kuna kipindi ambacho timu inaweza sifanye vizuri, lakini kuna mtu pale mwishoni anaweza akawasaidia nyie mkaondoka na kitu na chochote kitu. Kwa hiyo napenda sana na upambanaji wake.
Tumaliza na ile Ulaya, unashabikia timu gani?
Mimi sishabiki mpira.
Kabisa.
Sishabiki mpira. Mimi kazi yangu kuwacheka watu wa Manchester tu.
Au ndio ugomvi nao?
Yaani mimi ndo kazi yangu kubwa hiyo, kuwacheka kina Nova, Shaba au ndo Manchester. Kwa hiyo mimi wakiwaga pataga tabu vile. Mimi huku burudani sana.
Wana mbwembwe wakishindaga?
Hizo ndio kinachofanya mimi sana niwachekage. Kwa sababu wakishinda wana kelele sana. Na Foba naye yupo Manchester.
Yeah, okay.
Kwa hiyo mimi ndo kazi yangu hiyo kubwa.
Shukrani.
Yeah.